Kwamba hakuna atakaye dhulumiwa, lakini kikubwa tutoe mashirikiano kwa wenzetu hawa. Una jambo sema, hapa haijakaa sawa, hapa na nauliza swala hili ili kusudi mambo yaende vizuri. Leo hawa wanasajili wale zile nyumba ambazo zimefanyiwa tathmini. Kwa yule ambaye kama yule kakaangu wa mwanzo nilimwambia kaa kitako pale, inawezekana kwa sababu tathmini ilikuja ya kwanza lakini baadaye ikaja ya pili. Inawezekana ya kwanza alikuwemo, lakini alipo review tena inawezekana nyumba yake imetolewa. Uhakika lakini tutaupata kwa sababu pale sio mbali. Atafuatana na wataalam, ataonesha nyumba yake na ataambiwa hii imo, na kama imo haki yake atapata, na kama haimo ataendelea na shughuli zake. Na kama kutakuwa kuna swala lolote, maana yake huyu afisa mdhamini yuko hapa, huyu ndo mwakilishi wetu wa wizara hapa Pemba. Maswala yote yanayohusiana na wizara yetu ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa Pemba, huyu ndo mhusika. Na kama atatokezea mtu kadhulumiwa, wa kwanza tunaanza kumtundika huyu, kwa sababu ndo aliye karibu na nyie kwa huku, ndo mwakilishi wetu, ndo mdhamana wetu. Sasa kama nilivyokuwa nimetangulia kusema kwamba tupo kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Mradi huu unapita kwa manufaa yetu sote, na katika ujenzi huu kutahitajika nguvu kazi. Watakaobahatika watabahatika kupata nafasi za ajira, lakini hatutopata wote, tutapata watakaojaliwa. Lakini pia niombe sana, kapata mtu wa Chake tuone tumepata sote, kapata mtu wa Wete, kwa sababu hii ni Zanzibar yetu sote, Unguja na Pemba sote ni wamoja. Sasa mkiona shughuli zinafanyika, hizi ni shughuli za awali ambazo zinawahusu wale wenyewe, lakini itapofika tayari sasa ujenzi, maana lazima wanataka nguvu, na shughuli hizi zitaanza baada ya kukamilika haya ambayo tunayafanya ya tathmini ya malipo, kishalipwa, alafu sasa hapo watapata nafasi ya ujenzi kuanza rasmi. Nadhani nimeeleweka. Kwa vile hili zoezi mimi natamani liishe haraka iwezekanavyo ili tutoe site kwa wenzetu wajenzi. Nimewauliza hawa wana watu wangapi mpaka sasa, nasema wana watu kama 11. Nataka niwaambie wajitahidi iwezekanavyo, nyote leo muishe kusajiliwa.